Natanguliza kukupa salama popote pale ulipo, uwe Burundi ama nje ya nchi, ama tuseme East Africa kiujumla. Basi moja kwa moja nakwambia kwamba sauti hii unaisikia ni ya Simba from Sida Mnyama toka kusini, kutoka ndani ya Eric Burundi TV. Basi moja kwa moja na kuangazia anga za kimataifa, tukizungumzia moja katika vita ambayo ipo ina lindima huko kaskazini mwa Afrika. Hapo nazungumzia Israel pamoja na Palestina. Basi moja kwa moja tunazungumzia mmoja katika waandishi wa habari wa Aljezila, Al-Nas Al-Sharif, ameuawa pamoja na wenzake wanne katika shambulio lililolengwa na Israel dhidi ya mahema ya waandishi wa habari katika mji wa Gaza. Katika shambulio hilo lililofanywa jana Jumapili jioni dhidi ya mahema yaliyoko nje ya lango kuu la hospitali ya Al-Sharif ya Gaza, Agosti 10 mwaka 2025, watu 7 waliuawa ikiwa ni moja ya waandishi wa Aljezila, ama nizungumze waandishi wa Aljezila Mohamed Keriki na waandishi kama Ibrahim Zak, Mohamed Nufla pamoja na Mwama Aliwa. Muda mfupi kabla ya kuuawa Al-Sharif, mwandishi mashuhuri wa Aljezila wa klabu ya 28 ambaye kutoka sehemu nyingi za kaskazini mwa Gaza, aliandika kwenye X ama Twitter zamani kwamba Israel ilikuwa imeanzisha mashambulizi makali ya mabomu katika maeneo ya mashariki na kusini mwa Gaza City. Katika taarifa iliyothibitisha mauaji ya kimakusudi Al-Sharif, jeshi la Israel lilishutumu mwandishi huyo wa habari kwa kuongoza seli ya Hamas na kuendeleza mashambulizi ya roketi dhidi ya raia wa Israel na wanajeshi wa Israel. Pia ilidai kuwa ilikuwa na nyaraka zinazotoa uthibitisho usio na shaka wa kuhusika kwake kundi la Wapalestina. Aljezila moja kwa moja imelani mauaji hayo ya mwandishi wao. Basi kufikia hapo nadhani umenisikia na habari nyingi nyingi tofauti tofauti. Unapaswa ufollow ama usubscribe kwenye YouTube channel yetu ni Eric Burundi TV ili uzidi kupata habari moto moto. Basi moja kwa moja kuna pewa habari hiyo na Simba from Side Mnyama toka kusini. Na kutakia siku njema.